You see these Kenyans, eh? They are not normal. These ugali eaters. If you want to be entertained, watch a Kenyan news and see what these ugali eaters do. I've been telling you people that very, very soon they will change this Kenya country into a mental facility. Because it seems like all the most crazy people in Africa live in Kenya. He stole a police Land Cruiser.
This grammar now, wow.
Took the cruiser and was cruising around the country.
That's very good. Eh?
And when he was being caught and interrogation, they were asking him, why did you go and steal a police Land Cruiser? He said he is a citizen of Kenya. That police Land Cruiser is his tax, so he has all rights to check it.
It is right.
Ladies and gentlemen, I want to ask you people this question. A human being got up, decided to break into a secured facility, a facility that is being guided and surrounded by a police officer.
What?
He broke into the facility, stole a police car.
What did you say?
Without any police officer seeing it. How? I want to ask you people, how? How was that possible?
Hey!
How is it even possible? It's either there are lack of security officers in the police station, or that man was an omnipotent Kenyan. Ugali eaters. I don't know if it's that ugali that they are eating that is making them to go crazy up here. Because even if you look at the comment section and look at what they are saying to me, you will understand that these people are not normal people. I've been explaining to you people left and right. Kenyans are not normal. Look at even their record in the Olympics.
Oh my God.
Look at their marathoning records. Somebody's running over there for 7 hours. I cannot even run for 2 minutes. Somebody's running for 7 hours. Tell me, is that a normal lungs of a human being that that man carries? People say Kenyans are normal. If you like, listen to me. If you like, don't listen to me. But at the end of the day, listen and listen to me carefully. The fear of Kenyans is the beginning of wisdom. So because of Kenya now, every youth in the whole world is a Gen Z. Every youth in the whole world now believes that they could stand up and fight for their rights.
Exactly.
Madagascar is on fire. Oh.
Hapana.
We're planning to carry all Kenyans and go and live there. Gen Z youth of Madagascar, they have decided to rise up against their government.
Order members.
They have decided that today is today, whether they are presidential like it or not, he will step down.
This is the sad truth. I know a lot of Ugandans are going to come at me for this.
Yes.
And you'll see them in the comment section. Until you travel and leave your country and see how other countries are.
Yes.
That is when you will accept the truth.
Okay.
I'm a South Sudanese. I've lived in Uganda for 20 years.
Hey.
And all these 20 years, I've always thought like Uganda is the best country. Until I stepped my legs, my tiny skinny legs in Nairobi.
Nairobi.
That is when I realized that Uganda still has a long way to go.
You cannot compare Mombasa with Uganda.
Oh, poverty and
All you guys can do is just bananas. If you take out bananas from Uganda, you guys are finished.
Anyway, tukisonga mbele, Atwoli papa mwenyewe ako na advice. So Atwoli alikuwa ameenda function fulani, but alienda na wife wake. Sema introduction, sema advice. Mimi nakwambia Atwoli siku zote anakuanga pale juu.
Mwafrika mtu wa ngozi nyeusi, usipomnyorosha utampata kwa bedroom yako.
What?
Utampata kwa bedroom yako.
Jesus! Jesus! Jesus!
Mimi nimetembea na mama mdogo.
What?
Nimetembea na bibi yangu hapa, nataka muone.
Yeah.
Nisipokuwa na polisi mnaweza kuninyang'anya haraka sana. Huyo ndiye anaangalia mimi.
That's good though.
Ndiye anajua ni dawa gani mimi nataka, ni saa gani nataka nipate dawa na ni saa gani ya chakula na schedule yangu ya safari ni lini na ni wapi. Nasikia hivyo kwa ajili mama mkubwa ni kama dada yangu tena, si ndio? Hata naweza kuona aibu kumtuma nenda ukaniletee maji ninyu.
Oh my God.
Wale wengine wazee wenzangu na mama mmoja shenzi sana.
What?
Shenzi sana. Mwafrika mtu wa ngozi nyeusi usipomnyorosha utampata kwa bedroom yako.
God have mercy upon us. Very interesting.
Ukiona watu wanakuchangia kwenye harusi, ni mkopo.
Look at this.
Tena mkopo wenye riba.
Ai, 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 ai.
Usifurahie mtu anaporudisha kadi na hela amekukopesha. Na unaweka majina kwa sababu ipo siku zitarudi zote. Yeye alikuletea thermos kipindi hicho zinanunuliwa 10,000.
Esther ana play role yake.
Hakuna.
Huoni hata vile Guardian Angel anang'ara bwana.
Mind your own business.
Msanii mgani anaimba gospel hapa Kenya anang'ara kama Guardian Angel? Hebu akina Willy Paul unajua bibi yake.
Talk to me like that.
Sema hapa. Artist anang'ara kuliko Guardian Angel, sema hapa mara kuliko hiyo bibi ya Guardian Angel. Sema tusikie hapa mbele ya wana wa Kenya, tusikie nani? Hakuna. Kenya mtu anapiga gospel, yani amestick na hiyo gospel. Ni hiyo Guardian Angel ya bibi yake.
Ati unasema nini?
Mungu anakupea ile kitu unataka. Mungu anakupea mwanamke anajituma.
Are you sure?
Esther anajituma, Mungu alimpea Guardian Angel.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Umeshasikia wapi Guardian Angel akisema amenyimwa chakula? Umeshasikia wapi?
See this idiot I've been standing in for.
Bwana, let me tell you one thing, mwanamke ndiye kila kitu kwa nyumba.
Mambo za Atwoli sasa tukiweka kando, tunaingia kwa the king, commander mwenyewe. Commander bado analaumu Esther Passaris. Na anasema yeye si mtu wa kutishwa, haogopi polisi. Anasema yeye ni wrong number. Anasema hii mchezo yenye wanasiasa wako nayo watajua hawajui.
Matthew 29:24 number 9.
Shut up everybody. Listen.
Mtashikwa hata muweke kwa jela. Inasema hivyo. Kwa sababu ya Yesu. Ati mimi wasomi watakaa chini wa discuss tulirape mwanamke 19. I'm giving my testimony.
Jesus Christ.
I'm giving my testimony. I was in prison. You can't ask me what niandike statement nilienda jela. Kenyatta akikufa leo nilikuwa na bunduki kesho. Huwezi kuniita ati nikaandike statement bunduki iko wapi?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Na mimi si wa kutishwa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
My friend. Oh, wrong number. Wrong number. Vita vyetu si vya damu na nyama, nitawakuta huko.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Na by the way, before hata Passaris aamue kuinsult Pastor Ng'ang'a, yeye alikuwa anajua Pastor Ng'ang'a ni nini anaweza fanya, ni nini anaweza sema, na ni watu wangapi wanajua commander ni commander. That hiyo si actions zimefanywa sahi. Hata evidence ya 1980 huwezi pata. Anyway guys, thank you very much for supporting us. Thank you very much for standing with us. So make sure una drop your request hapo comment section. Tomorrow I'll be bringing something new. So thank you very much. Thank you for always coming to check on your boy. See you, tupatane kesho. I wish you a nice week. Goodbye.